Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Juma Nature, ulishawahi kumsaidia mtu aidha msaada wowote ule, lakini baadaye huyo mtu akaonyesha kwamba msaada ambao ulimpatia ulikuwa ni msaada design kama anaukataa, kwamba msaada ndio ulimpa msaada lakini harudishi fadhila kwako. Ulishawahi kutana na moment kama hiyo, yaani unamsaidia mtu unajitoa, lakini mwisho wa siku yanakuja kuibuka mambo mengine kabisa?
Okay, kibinadamu hiyo ipo. Kibinadamu hiyo ipo. Lakini kiuhalisia nabaki nayo moyoni. Ushaelewa? Siwezi kumwambia mtu fulani sijui nini nini. Kumtaja mtu na kwa uchawi. Huo ni mambo ya ajabu ajabu. Lakini mimi kama mimi usimdharau mtu, wanasema wanadamu, tenda wema sepa. Tenda wema. Yeah.
Kwa hiyo tenda wema sepa, it means
Tenda wema nenda zako.
hakuna kudai fadhila.
Fadhila ya nini sasa wakati wewe umetoka kwa Mungu?
Sasa umemsaidia mtu anatakiwa kulipa fadhila kidogo.
Hakuna. Sasa ukishaanza kuingia katika hiyo system, unaingia kwenye system ambayo sio ya kisanii. Msanii hataki kuwa mtu wa ajabu ajabu.
Kwa hiyo mtu akidai fadhila huyu tunamtafsiri vipi?
Mtu akidai fadhila amekosea. Amekosea kwa sababu Mungu amemtenga, hayupo. Tunaishi kidivo divo, devo sijui. Tutakuwa tunakosea, hatutaweza kufikia lengo. Sasa nikianza kuwataja watu wangapi? Mimi nimefanya featuring ngapi mpaka dakika hii? Zinafika 60, 70, 100. Featuring tu, afu zote zimeiti. Uliona nimelalamika na watu wanaendelea na shughuli zao. Sasa ni mndele.
Amekudele. Okay, Juma Nature, Sir Nature Kiroboto. Binafsi nakukubali sana. Utaniwia lazi kwa hiki ambacho nitakuuliza kama kitakuwa nje ya matakwa yako.
Kitu gani?
Tunaenda kukiongea sasa.
Hakuna kitu chochote ambacho utanioji mimi alafu nisikujibu.
Kumekuwa na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa, lakini tukisema tu mention watu 10, nafikiri hatuwezi kuacha vijana kama Diamond, Harmonize, Alikiba. Tutawataja kwa sababu pia wanafanya vizuri. Harmonize alikuwa kwenye lebo ya Wasafi zamani huko, lakini saizi amejiongeza akatoka kaja kwenye kafungua lebo yake ambayo mpaka sasa inafanya vizuri, inaitwa Konde Gang. Bila shaka utakuwa unaifahamu vizuri.
Yeah.
Okay, sawa. Siku ya juzi kumetokea na mgogoro ambapo Harmonize amekuwa akilalamika kwamba kipindi ambacho alikuwepo Wasafi kuna mambo mengi yalikuwa yanafanyika ambayo hayakuwa sawa. Ilifika hatua alikuwa hawezi kukutana na Diamond Platnumz. Akitaka ongea naye kitu anaambiwa mtumie email kwanza ya kumuomba kwamba anataka tukutane. Mambo mengi sana yamezungumzwa, mengi sana sana sana. Nataka kujua umesikia hicho kitu?
Mi huwa nasikia, lakini sometimes najua system ya music naijua na system ya kutoka naijua. Ukiangalia Diamond alipotoka Kaaso, so tabia zimetofautiana. Wote wanapendwa. Unajua mtu no mara mimi naweza nikasimama tu hivi nikasema maneno matatu tu watu wakaruka, sawa. Lakini kuna fight hapo, alafu na system nyingine ya kufanya watu wanapenda tu cha kawaida. Sasa yule ni fighter. Sasa TMK Mapanga Shaya haijawahi kutokea. Sio Afrika, tuseme Afrika nzima. Ilikuwa peke yake, lakini ilitokea na kwa ruhusu kidogo nini. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hili swala ambalo linaendelea siwezi kulifuatilia sana kusema kwamba nilifuatilie. Mimi naangalia tu, naangalia wadogo zangu, najua huyu anakosea, huyu anafanya hivi, najua kwa sababu sinawafuatilia.
Yupi anakosea?
Wanakosea wasanii sio mmoja, almost watu wengi sana. Hawajui tu tasnia ya muziki ilivyo. Tasnia ya muziki jinsi unavyofanya mazoezi, Kila siku unafanya mazoezi daily to daily, au sio? Unajua format gani uitumie kwa ajili ya raia wako. Na sehemu msanii bora ni yule ambaye anarusha watu. Ushanielewa? Kama wasanii wanarusha watu, pengine platform yao imebezi kwenye kufanya jambo ili watu wengine raia wapende. Sasa kama unaweza kumsababisha raia apende, basi wewe ni kiboko. Uko katika platform nzuri. Sijui unanielewa? Mimi sijaona kama kuna utofauti hapo katika hili.
Naona ni sawa tu.
Mimi naona ni poa. Mimi nataka hivyo hivyo. Washindane hivyo hivyo. Na washindane tutajua mbingwa nani, kwa sababu wote nyimbo zao nzuri. Kwa hiyo tunataka tujue who's the best. Ndio maana unaona hata kwenye mpira kuna Simba na Yanga, nani anaweza. Juzi tu hapa timu yangu hapa kidogo imetoa suluhu, ilikuwa mche mchebengwe na Namungo, lakini baridi.
Sawa. Juma Nature, ulishai kwenda kwa waganga mara ngapi?
Kwa waganga wa nini?
Wa kienyeji.
Mimi sijawahi kwenda kwa mganga kwa sababu sio maisha yangu. Mimi niko original, ndio maana nikaitwa natural. Yaani jina langu liacha hivi hivi kwa sababu mimi mwenyewe nishasoma chuo, najua kusoma Qur'ani, uniambie chochote. Sijui unanielewa.
Sawa. Wasanii wanashikana sana uchawi bwana. Mara oh, huyu anamloga huyu ili asimzidi, huyu anamloga huyu ili aendelee kuwa chini. Hili liko vipi sa Nature? Enzi zenu hivi vitu vilikuwepo au ndo kwa hawa wasanii wa sasa?
Ni wa sasa kwa sababu moja au nyingine. Si hatukuanza na mambo ya ajabu ajabu. Tunapiga kazi. Hata majina yetu yalikubalika kistaili hiyo. Kwa sababu kama wewe hujasoma Biblia, hujasoma Qur'ani, hauwezi kukaa katika mstari ulionyooka. Sijui unanielewa? Yeah. Sasa hao sasa hizi ujue dunia imebadilika. Dunia sasa hivi mtu uko lazi, ukiingia kwenye mitandao nakwambia naenda Freemason, imeandikwa kabisa. Tumia namba hizi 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 kwenda Freemason. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu ambacho sicho. Mimi ndio maana sijaingia mpaka leo. Sitaki. Mimi niko hivi hivi leo.
Lakini kuna wasanii ambao wapo huko.
Of course inawezekana, mimi sijui, sijafuatilia, ila I believe it for my own. Inawezekana. Inawezekana kuna watu wanafanya mambo ajabu ajabu, aidha kuwadidimiza wenzao au kufanyaje, inawezekana. Lakini si wengine wakongwe hatujafika katika hiyo level. Level yao ndio ya kisasa. Ndio maana sasa hivi unaona mitandao mipya. Unaona kuna mitandao mingi. Zamani tulikuwa tunaona Radio 1, sijui Radio Tanzania, sijui TBC ya zamani, sijui nini, unaona? Lakini sasa hivi online. Ina maana sasa hivi mtu anaweza kutumia simu tu akakuona.
Ukimwona Nature yule ambaye of course nyumbani kwa Juma Nature kuna sehemu amebandika picha kubwa, picha yake halisi akiwa yupo jukwani na perform. Nataka kujua unavyoiangalia picha hiyo ni kitu gani unakikumbuka ama una moment gani inakujia haraka haraka kwenye akili yako?
Iko vizuri. Picha hii ni historia. Hapa imeandikwa Juma Nature 18 30 anniversary. Hii nilifanya hii show hii nilifanya ilikuwa kubwa sana kiasi ambacho show ndogo tu lakini kubwa. Hapa nilipata mashabiki kibao. Watu walijaa na watu walienjoy, walifurahi. Nachoweza kusema kitu kidogo tu, nakuja soon as possible mwezi wa 3 naliamsha dude. Utaona mwenyewe utafurahi tu. Mimi lengo langu wanangu wafurahi tu. Mashabiki wangu wafurahi. Mimi na mashabiki almost watu wote.
Sawa. Neno moja kwa Watanzania, kwanza neno moja kwa wasanii kuhusiana na migogoro ambayo ipo baina yao. Alafu baada ya hapo neno moja kwa Watanzania kuhusiana na mziki wako, kazi zako na unakuja na kitu gani?
Kwa wasanii hii habari za timu nani, timu nani, timu nani, timu nani waziache, kwa sababu original haiwezi kuwa fake. Usiwe na timu. Ukitaka kila mtu awe shabiki wako, usiwe na timu. Timu itakusaidia nini? Timu zitakaa, utazilipa hela, oya, like like like. Lakini msanii wa kweli sio wa like like babu. Hizo like zitakuja zenyewe tu directly.
Hilo waliache. Na Watanzania waangalie mziki bora. Sio mradi tu ukate viuno nini uzingue zingue. Umeshanielewa? Afu angalia wasanii wa sasa hivi pia nao kwa upande wao wasio wanatunga nyimbo za matusi, nyimbo ambazo hazielimishi Tanzania, kwa sababu Tanzania unajua jinsi tulivyojijenga wenyewe, hatujajijenga kishamba shamba. Tumejengwa, hii taifa limejengwa, unaona? Waangalie taifa lao kwanza, wazingatie sana taifa. Taifa litawasaidia wao kutengeneza system ya watu wanaozaliwa sasa hivi, kwa sababu watu wanazaliwa kila siku, sawa? Yani tutengeneze system ya wasanii ambao wanatengeneza watu wapya wanaokuja sasa hivi ambao ndio wanakuja kuchukua taifa lao. Sasa hivi kwa umri huu na usanii, msanii kwa mfano ndio unaanza usanii, inabidi uangalie utatunga nini kwa ajili ya Tanzania yako au kwa familia kijumla, kidunia. Ushanielewa? Sasa kuna watu wengine wanakuwa wanaweza kutunga kitu tunakishangilia, kweli tunashangilia, hata sisi tunakataa tunashangilia, kwa sababu broadcast zaidi inasababisha mambo mengi sana. Tuangalie kitu cha umuhimu. Kingine waangalie BASATA, waangalie COSOTA, wasanii. Vitu viende viende COSOTA na BASATA, afu vikachujwe. Vikishachujwe itajulikana muziki huu ni mzuri unafaa kutoka. Baada ya hapo ndo unaitoa muziki sasa, kwa sababu utakuwa na elimu ndani yake. Sasa miziki mingi elimu haina. Mtu akienda akionga tu kwa DJ kitu, akienda hivi kitu. Sasa ule muziki wa clubbing usije ukaingia street, baki club, na kama vipindi waangalie muda gani wa kupiga hivyo hivyo hizo issue zao. Kuna issue zingine zinakuwa mbaya mbaya, sawa? Waangalie hivyo, watenge club afu watenge uswahilini, hata kama watu baadaye watakuja kujua, kwa sababu kuna watoto tumewazaa. Unaweza kuongea kitu akienda shule anafeli kwa sababu anasikiliza ule mziki mbovu, afu imeingia kichwani. Utamfanyaje mtu wa hivyo? Kuna mziki wa klabu, ushanielewa? Festival, vitu vimegawanyika. Festival unajua kitu kikubwa, afu kuna miziki ya klabu. Ya klabu haina shida. Klabu wewe tunga chochote unachotaka wewe, baridi tu, watu wataruka. Je, wa kumfundisha mtu mziki huu ni huu mziki wa aina gani? Ndio hivyo baba.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Juma Nature Kiroboto.
Neno moja kwa mashabiki wangu mimi, wasikonde. Juma yule yule tu, Juma yuko vizuri. Japo wasione kwamba eti umri umeenda, hapana. Mimi na mawe, na mawe Jipangeni huko.
Ya kutosha.
Mashabiki wangu kama mnanisikiliza, jipangeni. Nakuja soon. Naomba mnipe support tu. Basi hilo ndio swala ninalotaka mimi. Alafu mtaona ninachokuja kuwafanyia ili muenjoy nyumbani na familia zenu. Niko vizuri, nimejipanga vizuri sana. Yeah.
Shukrani sana.
Asante mwanangu, ndugu mtangazaji. All right.